Ndio.
Maana nilianza hii story na kusema tafadhali ukioa leta tangazo kwa redio, kila mtu ajue, tujue bibi yako, tujue venye tutaishi na wewe, tujue vitu tutaongea karibu na wewe, na tujue venye hii dunia itaendelea bila corona.
Ndio. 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 Yes. Yes. All right.
Sababu niko pale ushago.
Yes.
Niko pale ushago, salamu za Nairobi zimeisha. Pale kwetu home majirani wote wamefika.
Ehe. Yes.
Na wamefika. Na unajua kwa wakati mwingi nikienda ushago napatanga maybe kuna jirani mwenye amehamia kwa kijiji, mwenye nafaa kuintroduciwa kwangu, niambiwe sasa huyu ni fulani fulani, huyu ni Jane na amehamia huku kwetu last week, ikawa ukimjua.
Yes. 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 Yes.
Tuko pale tumekaa tu.
Ndio.
Chai inatengenezwa pale, mathe yako pale anapanga panga wa mama wengine.
Ndio. Ndio.
Unajua sasa pale ushago kila mtu anakuanga na tushughuli, tushughuli.
Ndio. Yes.
Hawa wanaosha osha viti, oh mgeni amekuja pale.
Yes. Yes. Mm.
Ghafla bin vu.
Ndio.
Ghafla bin vu.
Ndio.
Macho yangu yakaona kitu.
Ndio.
Ta. Mwanadada mzuri tu.
Ndio.
Mzuri tu, amerelax, ametulia zake, amefunga leso vizuri.
Ndio.
Kichwani ako na weave fulani tu safi.
Ndio.
Ako sawa sawa.
Tuseme tu ako tuna nywele fulani zake. Si lazima uwe specific ni hivi. Ni nywele zake. Yuko tuna nywele zake maridadi, ehe.
Sawa, kwa sababu ni wewe ulimuona ako na nywele.
Ndio. Ehe. Yuko na nywele zake. Zile weave ni nywele zake amenunua. Ehe.
Mimi sikuwa interested na weave.
Ehe. Si lazima useme ati kuna weave fulani. Usiwahi kuambia mwanamke ati weave yako inapendeza.
Hiyo ni kubolea wivu.
Usiwahi kumwambia hivyo. Mwambie tu your hair looks nice.
Your hair looks nice.
Bas.
Don't be specific.
Don't be specific. Don't be specific, Tricky. Hautawahi kuoa wewe ukiendelea hivi.
You are
Lakini Tricky, nitakufunza hizi vitu mpaka lini? Ehe.
Nishamuona basi na nywele yake pale.
Ndio.
Ako sawa kabisa.
Ndio.
Ai, kitu ikaniambia hapana. Ndio huyu hapa mimi.
Ehe.
Huyu mwanadada anatembea tembea ananifurahisha sana, nashindwa huyu simjui, huyu si wa familia na si kama ni mgeni huyu amehamia huku.
Eh. Eh. Yes.
Ai, akanifurahisha sana.
Eh.
Shetani wa Adam na Eve.
Tamaa ikakuingia.
Shetani wa Adam na Eve akakuja akaniingilia.
Ndio. Aha. Aha. Aha.
Akaniambia iko nini?
Eh.
Tupige hii hesabu.
Aha.
Mimi ndio huyu hapa, yeye ndio yule pale.
Yes. Yes.
So mpaka nikakumbuka ile hesabu ilikuwa ya kucalculate time na distance.
Yes. Yes.
I am here.
Yes.
I'm walking at a speed of 10 kilometers per hour.
Ndio.
She's there, standing at a speed of 2 kilometers per hour.
Yes. Yes.
Najua unashangaa mbona amestand at 2 kilometers per hour.
Eh.
Sababu alikuwa na move move kidogo. Hiyo ni speed bado.
Eh. Eh. Eh.
How long will it take my phone to have her number?
Yes. Yes. Eh.
Mimi niko hapo napiga hizo mahesabu za utoto.
Eh.
Baadaye tunakuja natapiwa hapo kwa mabega na mama yangu.
Ndio.
Anaambia unaona yule?
Eh.
Huyu ni bibi ya kazini yako. Amemoa juzi tu hata hajamaliza mwezi.
Eh.
Mtoto mzuri sana anatufurahisha huko kwa familia.
Eh. Yes.
Mtoto wa kazini yako mkubwa.
Yes. Eh, eh.
Mtoto anaitwa Julius, kazini yako.
Eh. Mama anakuambia hata wewe unataka ulete kama huyu.
I think hiyo ndio ilikuwa message. Right angejua.
Yes.
Right angejua kilichokuwa kinaendelea kwa kichwa yangu.
Yes.
Ai, angeniitia polisi.